Assalamu alaikum, welcome back to my channel, and today we'll see how we can make a LAMINGTON cake. As you see, tutajifunza jinsi ya kutengeza LAMINGTON cake. Wacha tuangalie mahitaji yake, what we need in this cake. Kwa kuanza, bismillahi rahmani rahim, tutachukua bakuli letu. We need a bowl. Then we'll take a butter 500 gram. Tutachukua siagi ujazo wa gramu 500 kama mnavyoona hapo nilivyoweka. Hakikisha siagi yako ipo katika room temperature, isiwe barafu wala isiwe imeganda. Halafu tutahitajia sukari ambayo imesagwa. Mimi nimechukua sukari ambayo imesagwa ujazo wa 250 gram. Halafu tutasaga sukari yetu pamoja na siagi kwanza. Halafu baadaye tutachukua mayai tutaweka katika mashine yetu hii ya kusagia. Utaweka mayai yako kidogo kidogo, utakuwa unafungua unajaza mayai yako mpaka yamalize. Nimechukua mayai, kwa mimi nimechukua 9 eggs. Nitaandika hapo chini recipe. I will write the recipe down, ingredients, so you will see how many quantity of each. Baada ya mchanganyiko wetu, our mixture of butter and sugar and egg, halafu tuta add baking powder, cinnamon, cardamom, tuta add vanilla. All I use 1 tablespoon. Utachanganya mdalasini, utachanganya hiliki, utachanganya kungumanga if you have, utachanganya na baking powder kijiko kimoja. Halafu utatia na cocoa. You will put also cocoa 1 tablespoon kama mimi nilivyoweka. Na ukiwa una ule unga wa chocolate, unakuwa unauzwa unga wa chocolate, I will write down. Pia unatia kijiko kimoja. Halafu pia utakuwa utaweka unga wako. Unga nimetumia 500 gram. Utachanganya unga wako pamoja na mchanganyiko wetu wa mayai na sukari na siagi pamoja na baking powder pamoja na vanilla and other spices. Halafu tutatia maziwa ujazo wa 25 gram. You will put a milk 25 gram, then you will mix it to make it one mixture. Utachanganya ili ionekane mchanganyiko mmoja. Then you will put in your baking pan. Mimi nimetumia hizi. Halafu utabake kwa muda wa 40 minute or 45 minute kwa degree 180 degree. Halafu utachukua biskuti zako, biskuti za chai zozote zile kavu ulikuwa nazo, utazisaga kama hivi. Hapa tayari bakuli moja hili nimeweka biskuti zetu, na bakuli la pili unakuwa kama unayo maziwa ya maji unaweka. If you have a milk, you will put another bowl a milk. If you don't have a milk, you will put like what I do, I put powdered milk, then I will put water, I mix it with water. Then if you have a chocolate, you will dissolve a chocolate. If you don't have a chocolate, like what I use Nutella. So nawe kama itakuwa huna maziwa ya maji, utaweka tu maziwa ya unga, utaweka na maji ya moto, utachanganya, halafu utaweka Nutella upate mixture ya chocolate kama nilivyofanya hapo. Keki zetu tayari zimetoka baada ya 50 minutes kwa katika oven, nimezitoa.
Halafu utaiingiza katika hiyo chocolate ambayo mimi nimeweka Nutella, inakuwa ni chocolate pamoja na maziwa. If you have a chocolate, you dissolve a chocolate with a milk, then you will do what I'm doing. Utaigeuza kama hivi, halafu utaweka, utaieneza yote, hakikisha all the cake utafanya kama hivi, then utaichukua keki yako, halafu utaimix pamoja na hii biscuit. Utaiweka kama hivi, utaisambaza biskuti yako katika keki yako kama unavyoona hivi. Then halafu utachukua keki yako, utaikata. This cake is very delicious. It is soft. It doesn't have too much, it is not too much that sweet. It is very delicious for breakfast, for the dinner, for the kids at school. It's very nice. I hope mtapenda na mtajaribu kama mnavyoiona. It smell very nice. The smelling of cinnamon and cardamom is very delicious. Shukran.